Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kutoka Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Idadi waliofariki kutokana na ajali katika mgodi wa makaa ya mawe Uturuki yafikia 41. Ujerumani yaonya Urusi huenda ikawatumia watu kama silaha ya vita. Na maandamano makubwa dhidi ya Rais Kais Saied yafanyika Tunisia. Habari kamili. Bartin. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema idadi ya watu waliokufa kutokana na mlipuko katika mgodi wa makaa ya mawe katika mkoa wa Bartin wa kaskazini mwa nchi hiyo imepanda na kufikia watu 41. Awali waziri wa ndani Suleiman Soylu alisema watu 58 kati ya 110 waliokuwa ndani ya mgodi huo wakati wa mlipuko waliokolewa na kundi la waokoaji na wengine walijisalimisha wenyewe kwa kuruka nje ya mgodi huo. Suleiman Soylu ameongeza kwamba mchimba mgodi mmoja ameruhusiwa kuondoka hospitali huku wengine 10 wakiendelea kupokea matibabu mjini Bartin na Istanbul. Serikali imesema waendesha mashitaka nchini humo tayari wameanzisha uchunguzi kujua kiini cha ajali hiyo, lakini dalili za awali zinaashiria mlipuko huo huenda ukawa ulisababishwa na gesi ya metani katika mgodi huo unaomilikiwa na serikali. Bonn. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock ameonya kwamba Urusi huenda ikazua mgawanyiko katika mataifa ya Magharibi kupitia suala la wakimbizi huku ikiendeleza vita vyake. Katika mkutano wa chama chake cha Kijani, Baerbock amesema vita hivyo havikuwa vya silaha tu bali pia vya nishati, ambapo jibu juu ya hilo limepatikana, lakini pia vinalenga kuleta hofu na migawanyiko na hilo ndilo linalopaswa kuzuiwa. Amesema katika hali iliyoko sasa, kingine kitakachotumiwa ni wakimbizi na sio wakimbizi kutoka Ukraine, akigusia vita hivyo kuwa vipana vinavyojumuisha mataifa mengine, akilenga Serbia iliyoacha wakimbizi wengi kuingia Ulaya bila vibali sahihi. Serbia, taifa linalogombea kuingia katika Umoja wa Ulaya, lipo katika kile kinachoitwa njia ya Balkan inayotumiwa na wakimbizi wanaokimbia mapigano katika mataifa ya Mashariki ya Kati, Afrika na Asia kuingia katika mataifa ya Magharibi. London. Waziri mpya wa fedha nchini Uingereza Jeremy Hunt ameonya juu ya uwezekano wa ongezeko la kodi wakati akikiri makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake katika bajeti iliyosababisha mtafaruku. Hunt ametoa maoni hayo ya kwanza baada ya kuteuliwa na Waziri Mkuu Liz Truss ambaye mustakabali wake upo mashakani wiki kadhaa baada ya kuchukua madaraka. Waziri huyo mpya wa fedha ametoa tahadhari akisema itawabidi wachukue maamuzi magumu sana katika siku za usoni na kudokeza kuwa idara zote za serikali zitabaniwa matumizi. Punguzo la kodi lilitangazwa katika bajeti ya mtangulizi wa Hunt Kwasi Kwarteng mnamo Septemba 23 iliyoazimia kugharamiwa kupitia mabilioni ya fedha za mikopo zaidi, hali iliyosababisha wasiwasi katika masoko ya fedha. Tunis. Makundi mawili hasimu ya upinzani nchini Tunisia yamepanga maandamano makubwa ya pamoja dhidi ya Rais Kais Saied yakikosoa hatua zake za kujipa madaraka makubwa kisiasa na pia kukasirishwa na kupanda kwa bei ya mafuta na ukosefu wa chakula. Maelfu ya waandamanaji kutoka chama cha Kiislamu cha Ennahda na kile cha Free Constitutional waliandaa maandamano ya pamoja katika maeneo yaliyo mkabala na mji wa Tunis wakimshutumu Rais Saied kwa usimamizi mbaya wa kiuchumi na kuiondoa demokrasia nchini humo. Mmoja ya waandamanaji, Henda Ben Ali, alionekana akisema kwa sauti kuwa Tunisia ipo katika hali mbaya, akimtaja Rais Kais kama dikteta aliyerejesha nyuma nchi kwa miaka mingi na kumtaka aondoke madarakani. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito wa kufanyika mageuzi ndani ya Umoja wa Ulaya ili kutoa nafasi ya uwepo wa wanachama wapya. Scholz aliyesema hayo katika mkutano wa wanachama wa Social Democrats wa Ulaya hii leo Jumamosi.
Scholz ametaka kipengee kinachohitaji kura ya pamoja katika masuala ya sera za kigeni na zile za kodi kiondolewe hatua kwa hatua. Amesema kama muungano wa kisiasa wa Ulaya ndio matarajio ya kila mtu, basi uamuzi wa wengi unapaswa kujenga na sio kupoteza uhuru wa taifa jingine barani humo. Ameongeza kuwa Ulaya itaheshimu ahadi zake kuhusiana na mataifa yaliyopewa nafasi ya kugombea kuingia katika umoja huo, ikiwa ni pamoja na mataifa ya Balkan, Ukraine na Moldova. Kansela huyo wa Ujerumani amesema ni muhimu hofu ya mataifa madogo wanachama isipuuzwe na kusisitiza kuwa ni lazima katika siku za usoni kila nchi isikilizwe, akionya kuwa kinyume na hicho ni kupoteza maana ya Umoja wa Ulaya. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Islamabad. Pakistan hii leo imemuita balozi wa Marekani nchini humo Donald Blome kumtaka afafanue zaidi juu ya tamko la Rais Joe Biden aliyelielezea taifa hilo la kusini mwa Asia kuwa moja ya mataifa hatari duniani na kutilia shaka itifaki ya usalama wa silaha zake za nyuklia. Akizungumza na waandishi habari mjini Karachi, waziri wa kigeni wa Pakistan Bilawal Bhutto Zardari amesema wameshangazwa na matamshi ya Biden, akisema huenda kukawa na hali ya kutoelewana wakati panapokosekana mawasiliano, huku akionekana kuipa Marekani nafasi ya kujieleza. Biden alitoa matamshi hayo siku ya Alhamisi alipokuwa akizungumzia sera za kigeni za Marekani wakati wa hafla ya ndani ya chama cha Democratic katika jimbo la California. Baadaye ikulu ya White House ilichapisha hotuba yake iliyozusha hasira nchini Pakistan. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amemwomba kiongozi wa Iran kutochukua hatua dhidi ya waandamanaji nchini humo. Biden amesema ameshangazwa na maandamano hayo na kusema pia kuwa Marekani inasimama pamoja na wanawake jasiri wa Iran. Rais huyo wa Marekani ameongeza kuwa Iran ni lazima iwache ukandamizaji dhidi ya watu wake wenyewe na iwape uhuru na haki yao, na amesema kile kilichoanzishwa Iran hakitoweza kudhibitiwa haraka, huku akisisitiza kuwa wanawake na wanaume huko wanapaswa kupewa nafasi ya kujieleza. Watu wamekuwa wakiandamana katika jamhuri hiyo ya Kiislamu kwa wiki kadhaa sasa kufuatia kifo cha Mahsa Amini, msichana wa miaka 22, kilichotokea katikati ya mwezi Septemba. Hapo jana kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei amewaonya wanaoitakia shari Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akisema ni mti mkubwa ambao hauwezi kung'olewa. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.